Na viongozi wa kanisa Katoliki wanawataka wanasiasa kupima matamshi yao wanapofanya kampeni ili kuzuia kugawanya Wakenya.
Na viongozi hao wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri Antony Muheria wakielezea hofu ya matamshi ya baadhi ya wanasiasa.
Na kama Martin Munene anavyoarifu, baadhi ya makundi ya kina mama pia yanawarai wanasiasa kukomesha matamshi ya chuki.
Siku 8 kabla ya uchaguzi, Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki wametoa taarifa ya kukashifu matamshi ya baadhi ya viongozi. Akisoma taarifa hiyo katika kanisa la Consolata Cathedral mjini Nyeri, askofu mkuu wa kanisa hili jimbo la Nyeri Antony Muheria amewakashifu viongozi wanaochochea Wakenya na pia kutumia matamshi yasiyo na heshima katika siasa zao.
May we desist. This is a gift to Kenya. Give Kenya peace by giving them peaceful messages, by utterances that are mature and that are focused on building a Kenya that we desire.
Kwingineko, katika jiji la Nairobi, mashirika kadhaa ya wanawake pia yamewataka wanasiasa kukoma kuwachochea Wakenya, wakisema kuwa ghasia huwaumiza sana wanawake katika jamii.
And we urge everyone, especially our political leaders, to play their part in promoting peaceful elections. Our hearts go out to those amongst us who are vulnerable, who don't know where the next meal will come from, who live in locations and zones where they do not feel safe.
Na huko Kiambu, baadhi ya viongozi wa kisiasa wa chama cha Jubilee pia wamekashifu baadhi ya matamshi ya wanasiasa wenzao, wakidai yananuiwa kuwachochea wafuasi wao. Muheria pia amewataka wanasiasa kukubali matokeo ya uchaguzi, huku akiwahimiza Wakenya kuwa katika mstari wa mbele kuhubiri amani.
That we citizens cannot allow ourselves to be abused or used or to be misdirected. We are mature now as a country. Let us take hold of our country and of peace and decide we will not let, we make a resolve, we will not let anyone move us against one another or destroy the gift of peace. It is not worth, none of the candidates is worth destroying the peace of this country.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.